Ibra, inakuwaje?
Fresh kabisa bro.
Kama kawa.
Sana sana.
Bana Ibra, tumeona ngoma yako sasa hivi wa mashabiki zako wamekubali vizuri sana.
Yeah.
Unatarajia kuachia kitu kikali zaidi ya kile?
Ngoma ziko nyingi bro. Ngoma ziko nyingi na nikisema kwamba ile ndo ngoma kali kuliko ngoma ambazo ziko ndani nitakuwa ni muongo. Yeah, kwa tegemea kila ngoma nitakayotoa itamzidi mwenzie.
Kitu gani ambacho leo mnakuja kukifanya hapa Mbagala Zakhem? Unajua imekuwa surprise. Hakuna mtu ambaye anajua.
Naweza nikasema kitu ambacho tunakuja kukifanya ni show na show itakuwa ni kubwa. Kwa kaeni tayari kwa kusubiria show. Yeah.
Tale. E bana, mtazamaji wa Top Level TZ, e bana, Harmonize ndo huyo hapo eh. Kwa mbali anaonekana akimseti kijana wake Ibra TZ. Harmonize leo ana crew nzima ya Konde Gang. Tutarajie vitu vizuri sana hapo baadaye na kundi lake. Mpaka sasa hivi mashabiki wengi bado hawajajua Harmonize leo amekuja na kitu gani kipya. Sijajua Harmonize mpaka sasa hivi anamseti nini Ibra na kitu gani ambacho Harmonize leo amekipanga akifanya hapa, na Ibra anaonekana yeye ndio yupo kama kipaumbele katika kundi zima hili la Konde Gang.
Ambacho kila msanii anatakiwa awe, kwa sababu mimi naamini kabisa kuna watu ambao sio wote wanakupenda, kuna watu wengine pia ambao wanaweza wakawa karibu yako.
Harmonize alisumbua watu leo kabla ya kufika hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Alizulisha watu mtaani sana, lakini mwisho wa picha akafika hapa katika viwanja vya Zakhem. Sasa Ibra TZ amefuatwa sana mrembo mmoja, naye anaanza kumset nywele zake.
Yeah, kama ambavyo inaweza kuona kuna Harmonize lakini pia
Yes. Hatujajua leo Ibra ana kitu gani hapa Mbagala Zakhem. Tumeona Harmonize akimseti nywele.
kupiga mtu ambaye amefika hapa ni kuweza kuangalia
Na sasa hivi mdada naye amekuja kumseti nywele.
na Horace
Kwa upande wangu sasa mimi naona Harmonize anafanya maajabu makubwa, so Tanzania tunaweza kumsupport ili kesho na kesho kutwa akatimiza malengo yake ambayo yeye anaamini kabisa anaweza akafikia.
Medi, haufanyi chochote? Haufanyi chochote? Basi sasa utachukua kwa washikaji. Acha.
Yeah. Kwamba Mondi
Na
Siku zote baba anaweza akabaki kuwa baba, pia mtoto anaweza akabaki kuwa mtoto. Kama una kumbukumbu nzuri au kama unafuatilia vizuri Harmonize, ukimuuliza kuhusu wasanii au Diamond, ukimuuliza kuhusu Diamond, hawezi kujibu vibaya. Siku zote anamuappreciate kwa sababu yeye ndo msanii ambaye amesimama naye mbali mpaka leo alipofikia, yeye amemsaidia mpaka alipofikia. Kwa hiyo hawezi
Medi, piga picha ya cover. Eh? Inafanyaje?
Naam.
Wa Top Level Tz, kama unavyoona leo ndo ile siku ya Chinga Day ambayo inafanyika hapa maeneo ya Mbagala katika viwanja vya Zakhem. Kama unavyoona hii ndo crew ya Konde Gang Worldwide. Unavyoona pembeni pale unamuona IBRAH Tz mwenyewe, unamuona Country Boy, unamuona Killy, lakini pia Konde Boy mwenyewe yupo pale akiwa amevaa t-shirt yake nyekundu, lakini mwisho kabisa yuko Chidi. Kama unavyoona leo ndo ile siku yenyewe ambayo kina happen hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem, na watu wengi wanaitabilia mambo mengi zaidi Konde Gang kuja kufanya vitu vikubwa zaidi katika industry ya mziki wa Bongo Flava, lakini pia mziki wa Afrika kutokana na nguvu kubwa ambayo wako nayo sasa hivi.
E bana, mtazamaji wa Top Level TZ, e bana, Harmonize ndo huyo hapo eh. Kwa mbali anaonekana akimseti kijana wake IBRAH Tz. Harmonize leo ana crew nzima ya Konde Gang. Tutarajie vitu vizuri sana hapo baadaye na kundi lake. Mpaka sasa hivi mashabiki wengi bado hawajajua Harmonize leo amekuja na kitu gani kipya. Leo tunajua kuna campaign za CCM, lakini Harmonize ana jambo lake leo hapa Mbagala Zakhem.
Kwa hiyo tukiwa kama wasanii au tukiwa kama watu fulani ambao tunaamini kabisa kesho na kesho kutwa,
Sijajua Harmonize mpaka sasa hivi anamseti nini IBRAH na kitu gani ambacho Harmonize leo amekipanga akifanya hapa, na IBRAH anaonekana yeye ndio yupo kama kipaumbele katika kundi zima hili la Konde Gang.
fulani ambacho kila msanii anatakiwa awe, kwa sababu mimi naamini kabisa kuna watu ambao sio wote wanakupenda, kuna watu wengine pia ambao wanaweza wakawa karibu yako.
Harmonize alisumbua watu leo kabla ya kufika hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Alizulisha watu mtaani sana, lakini mwisho wa picha akafika hapa katika viwanja vya Zakhem. Sasa IBRAH Tz amefuatwa sana mrembo mmoja, naye anaanza kumset nywele zake.
Yeah, kama ambavyo inaweza kuona kuna Harmonize, lakini
Yes.
Naamini kabisa
pia
Hatujajua leo IBRAH ana kitu gani hapa Mbagala Zakhem. Tumeona Harmonize akimseti nywele
mtu ambaye amefika hapa ni kuweza kuangalia
na sasa hivi mdada naye amekuja kumseti nywele.
na Horace Angle. Hii ni angle
Kwa upande wangu kabisa mimi naona Harmonize anafanya maajabu makubwa, so tukiwa kama Watanzania tunaweza kumsupport ili kesho na kesho kutwa akatimiza malengo yake ambayo yeye anaamini kabisa anaweza akafikia.
Media, ufanye chochote? Ufanye chochote? Basi sasa utachukua kwa washikaji. Acha.
Yeah. Kwamba Mondi kumuogopa Jamani, muogopa kweli ama ni maneno ya watu?
na
Siku zote baba anaweza akabaki kama baba.